Kabati, Mheshimiwa Kavenjeru Felix, na muda ukitosha tutakwenda Mheshimiwa Rehema.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika hoja hii ya TAMISEMI. Kwanza kabisa naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri sana ambazo umekuwa ukizifanya, lakini tunakupa pole sana pia kwa mafuriko katika jimbo lako. Vile vile nimpongeze sana Dugange naibu waziri. Pia nimpongeze Zainabu Katimba kuteuliwa kuwa naibu waziri katika wizara hiyo. Tumeona kasi yako na Mwenyezi Mungu mtangulize ili uweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile niendelee kumpongeza mkuu wangu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba ambaye tulikuwa naye hapa bungeni na tumeona ameanza kasi ya kwenda kwenye halmashauri zote kuongea nazo. Tunaomba kasi iendelee, Iringa ni maendeleo na kazi. Lakini siwezi kumsahau mkuu wangu wa mkoa Halima Dendego ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika mkoa wa Iringa. Tunamuomba mtunzeni sana huko Singida, kwetu sisi tunampenda sana. Vile vile naomba niendelee kutoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kwa hii miaka mitatu ameonyesha kazi kubwa sana hasa katika nchi nzima na mkoa wetu wa Iringa. Tunamuombea Mwenyezi Mungu. Sisi wana Iringa tunamuombea dua Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, wale wote wanaomletea matatizo washindwe na walegee kwa jina la Yesu. Mimi nimwambie tu kama kiongozi wala hahitaji kujibu mashambulio ya watoto, bali hekima itaonekana kwa kazi zake nzuri ambazo amekuwa akizifanya. Dunia nzima inajua, Watanzania wote wenye macho wanaona. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sasa kwenye TARURA, barabara zetu za TARURA. Kwa kweli na mimi niungane na wote waliompongeza mtendaji mkuu Engineer Sefu. Hongera sana, hujawahi kutuangusha, big up sana. Sisi tutaendelea kuombea ili barabara zetu ziweze kupona. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi nzima sasa hivi mvua ni nyingi, barabara nyingi zimeharibika. Mkoa wetu wa Iringa una mvua nyingi sana, lakini barabara zote hazipitiki. Mheshimiwa Naibu Spika, kusema kweli hizi barabara ndio barabara za kiuchumi. Hizi barabara sasa hivi kina mama wajawazito wanapata shida sana, kwa sababu kuna kata nyingi hakuna vituo vya afya, hakuna zahanati, kwenda kwenye kujifungua wanapata shida, wanapanda bodaboda. Kwa hiyo tunaomba sasa TARURA kwa kweli pesa ya dharura wapatiwe za kutosha ili barabara hizi ziweze kupitika kwa wakati wote. Na vile vile labda niweze kusema kwamba sasa kuna baadhi ya halmashauri zina mapato makubwa, waanze kutenga sasa fedha kwa ajili ya matengenezo ya hizi barabara ili muda wote ziweze kupitika, na ndio uchumi ambao tunategemea katika mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya barabara nazitaja, sitataja zote kwa sababu nyingi ni mbovu. Ukienda kwenye mkoa wa Mufindi utakuta kuna ile Mdabulo Ihanu, Kilosa Ibwanzi, Ilogombe Kipanga hadi Ufiwa, Sadani Ikwea mpaka Buliwaya. Unakwenda Magunguli Ihomasa, barabara haipitiki kabisa, kuna mlima pale. Kuna daraja la Mtakuja mpaka Itandula, kuna ile Itika mpaka Makambako haipitiki. Mheshimiwa, ukija Kilolo sasa utakuta pale kuna Mtandika Msosa, Mtandika Nyanzwa, Wotalisoli, Udekwa, Mlafu Isagwa, Makungu, Ipalama, Ikwega, Ukwega Kimala, Kimala Idunga, Msosa, Ndengisiviri Kimala, Ihimbo Itimbo, Itimbo Kitelewasi. Jamani, ningezitaja zote lakini watanisamea wana Iringa kwa sababu barabara nyingi hazipitiki. Na siku ile nilipouliza swali, Mheshimiwa Katimba ulituahidi kuja Iringa kuona. Kuna ile barabara ya Ilula Image Ibumu. Nilisema nawaombeni jamani, injinia wetu Mfugale alitokea pale Image. Kama barabara haipitiki kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Mje mteweke lami kabisa barabara iweze kupitika. Mheshimiwa Naibu Spika, Tunaomba sasa serikali ilete muongozo kwa wafanyakazi ambao wanajitolea katika halmashauri zetu. Kumekuwa kuna tatizo kubwa sana na hasa kwa watendaji wa serikali za mitaa, za vijiji. Hata Mheshimiwa Kikwete alipokuja pale akuta kuna changamoto kubwa. Wafanyakazi wamejitolea kuanzia miaka mitatu, miaka minne, miaka miwili, mwaka mmoja. Lakini zinapokuja ajira, na Iringa kwetu kazi nzuri imefanyika, Halima Dendego anajua. Kusafi sana, na kazi kubwa ilikuwa ya watendaji. Inapokuja ajira, kama hawaajiriwi tunajisikia vibaya sisi kama viongozi, kama wazazi. Kwa kweli tunaomba huo mwongozo uletwe haraka sana ili wanaojitolea basi waweze kuajiriwa. Na ninaomba wale ambao walikuwa wanatakiwa warudishwe basi warudishwe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze kazi nzuri ya ujenzi wa shule katika mkoa wetu wa Iringa, na ikiwemo shule ya wasichana ambayo imejenga katika wilaya ya Kilolo. Tunaomba sasa serikali ifanye maboresho kwa walimu wetu makubwa tena. Walimu wengi hawana nyumba katika shule wanazojenga, basi wekeni na shule, jengeni kabisa. Kuna maboma ambayo hayamaliziwi katika nyumba za walimu, lakini wekeni furniture. Yanakuja madawati, walimu wanakalia madawati ya watoto badala ya kuweka furniture za walimu. Tunaomba wawekewe furniture ili kuwapa heshima walimu wetu. Malimbikizo ya madeni ya likizo na uhamisho, hata Kikwete alipokuja yalikuwa ndio malalamiko makubwa. Mishahara saa nyingine mtu analipwa mwezi huu, mwezi huu halipwi, na akianza kufuatilia anahangaika sana huko hazina. Lakini walimu wengi wamejitolea, na mimi listi ninayo, nitaomba nilete hawa walimu. Tunamshukuru leo waziri amesema hapa kwamba tayari Simbachawene tayari wanatakiwa waajiriwe. Nitaleta listi yote ya mkoa wa Iringa ili wale waliojitolea na wanafanya kazi vizuri waweze kuajiriwa. Lakini ni kuhusu kikokotoo, namshukuru sana katibu mkuu wetu ambaye amekizungumza katika ziara zake kwamba anamuona Mheshimiwa Rais ili hiki kikokotoo kiweze kufanyiwa kazi, na mimi namuunga mkono, najua rais wetu kipenzi atalifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi kubwa sana kwa rais wetu kurejesha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya kina mama, wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Lakini naomba sheria imwangalie mwanamke aliyezaa mtoto mwenye ulemavu, hayuko popote, na huyu mama anapata shida, hawezi kukopesheka kwa wanawake wala kwa watu wenye ulemavu, ili na yeye hawezi kukopesheka ili aweze kusomesha mtoto wake mwenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niseme kuhusiana na mifumo ya malipo, ni changamoto kubwa sana katika halmashauri zetu. Unakuta pesa zinakuja, lakini unakuta pesa hazitoki, lakini tena vile vile mkurugenzi anashindwa kufanya chochote, miradi inachelewa. Sasa naomba hii mifumo iangaliwe, changamoto hizi ziondolewe, pesa ikija iweze kutumika kwa wakati, sio miezi mitatu, miezi sita, pesa ipo lakini haitumiki. Jambo jingine, serikali iweke mpango mkakati kuhakikisha maboma yanamaliziwa, maboma ya vituo vya afya, maboma ya zahanati, maboma kwenye mashule na mashule mengine watu wamejitolea kujenga. Kuna shule nyingine zile.
Asante Dr. Kabati, kengele ya pili.
Naomba basi niunge mkono hoja na mshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda na mimi.
Mheshimiwa Kavenjeru Felix.